Yes yo, ibana tuanze kusema shukran na asante za nguvu kwa wewe ambaye amekubali kuchuna bando lako na kuendelea kufuatilia YouTube yetu ya Nyundo TV. Pia tuseme shukrani sana sana kwa wewe ambaye amekubali kusubscribe YouTube channel yetu, na ambaye bado hujasubscribe usibaki nyuma. Kupitia msingi kwamba kwenye video yako unapokuwa na play hapo chini kidogo mkono wa kulia kuna neno jekundu limeandikwa subscribe. Fanya kugusa hilo neno, alafu kuna alama kengele itatokea, fanya kugusa hiyo alama kengele, na ukishafanya hivyo ndio utakuwa kwanza kabisa kupata video zetu zote ambazo tutakuwa tumeziposti kwenye YouTube channel yetu. Yes, bwana, inawezekana ukawa ni mmoja ya watu ambao wamesikia fununu fununu hivi au tetesi fulani hivi kuhusiana na msanii wa Singeli Meja Kunta kuachana na record label yake ya Meka the Gang. Kama ulikuwa unasikia zifununu, sasa this moment imekuwa ni habari rasmi. Siku ya leo bwana, kupitia kipindi cha Mashamsham ambacho kinafanyika Wasafi Radio pamoja na Wasafi TV. Yes, Meja Kunta ameweza kutangaza ya kwamba kwa sasa yupo au hafanyi kazi tena na Makers Gang. Na kumekuwa na sababu nyingi ambazo ameweza kuziainisha ambazo zimesababisha yeye kuachana na management hiyo, na moja ya sababu kubwa kubwa ni kuhusiana na gari ambalo walikuwa wamekubaliana kwamba hawezi kununuliwa kutokana na show ambayo ameweza kuifanya na kushindikana kugewa gari hilo. Ya kupitia kipindi cha Mashamsham, Meja Kunta ametangaza kwamba baada ya kuwa anafanya show nyingi sana, walikuwa wamekubaliana kwamba kuna kiasi fulani cha pesa ambazo tulikuwa kinawekwa kwa ajili ya kufanya manunuzi ya gari fulani aina ya BMW. So Meja Kunta alikuwa anafanya show tofauti tofauti, show za gharama ambazo alikuwa anafanya show ya milioni, show ya milioni 2, na kupitia hiyo show Meja Kunta alikuwa anaweza kuchukua kiasi kidogo cha pesa ambazo ni kama laki au laki na nusu kama sio laki 2, ambacho the rest au pesa ambayo ilikuwa imebaki ilikuwa anawekewa na management kwa ajili ya kufanya manunuzi ya gari aina ya BMW. So baada ya muda miezi kadhaa kukatika, baada ya kuwa ameshaagiza gari, Meja Kunta akawa anasubiri gari lifike Dar kuweza kufanya matumizi. Kama unavyofahamu kwamba msanii na gari ni kitu ambacho hakipingiki. Msanii lazima awe na gari bwana. Kama unavyojua msanii anakuwa na mishemishe mingi, hawezi kwenda na mguu kutegemea na brand kubwa ya Meja Kunta. Akaona ni vema apate gari fulani hivi ambalo litakuwa lina quality fulani kutokana na brand aliyokuwa nayo. So Meja Kunta akaona gari rasmi ambalo yeye lingemfaa ni BMW, na akaweza kudunduliza pesa. Actually ni pesa ambayo alikuwa ameiweka kutokana na jasho au nguvu zake alizokuwa anazifanya kwenye show. Baada ya miezi kadhaa kukatika, Meja Kunta alivyoona kwamba gari haliji, kila siku anapigwa danadana, akasema ngoja amuulize Jimeka ambaye ndio boss kubwa ukimtoa Waso. Na alivyomuuliza Jimeka, Jimeka yajazungusha akasema bwana, kama vipi, naomba tuishi hapa. Meja kama Meja alishangaa, inakuwaje mimi nauliza haki yangu mnaniambia tuishi hapa? Ina maana kuna mazingira fulani kutapeliana yamefanyika au ni nini? Mwisho wa siku Meja kama Meja akaona siwe kesi bwana, kama kwa sababu mziki unaendelea na mimi nitaendelea kufanya mziki na hamuondoki na kipaji changu, bali mnachukua kitu ambacho nilikuwa nimekichuma kipindi cha nyuma, na naamini katika hiki ninachokifanya Mungu akiwepo lazima nitaweza kufanya au kupata kitu kingine. So Meja anasema kwa kipengele hiko ndicho kitu pekee cha msingi ambacho kimeweza kuwatenganisha yeye pamoja na uongozi wake Makers Gang. Na Wasowiso waliweza kupigwa simu kuulizwa kwamba imekuwaje bwa mdogo kama mnamzungusha gari lake. Yeye amesema kwamba hakuzungumzia actually swala la gari, ila alisema tu kwamba mkataba umeisha ya wao pamoja na Meja Kunta. Na Meja Kunta alivyoulizwa kwamba mlikuwa na mkataba, Meja akakataa. So kukawa hapaeleweki kwamba alikuwa na mkataba au hapakuwa na mkataba. Ila kwa undani kabisa baba yake na Meja Kunta aliweza kupiga simu pale pale Wasafi Radio na kuelezea uhalisia wa mambo jinsi yalivyokuwa. Na mzee alisema tu ukweli kwamba Wasowiso na Jimeka hawajamtendea haki Meja Kunta, kwamba walikubaliana kweli bwa mdogo afanye kazi alafu pesa fulani ambayo inakuwa anaifanya aweze kudunduliza soazi waweze kununua gari, lakini mwisho wa siku wamemzunguka. Mzee naye akaamua tu kusema kwamba kwa sababu dogo ana kipaji chake, Mungu yupo, basi bwana, kama vipi acheni nayo, mambo mengine yaendelee. Yes, bana, hiyo ndo taarifa rasmi ambayo tumeweza kukuletea kwamba Meja Kunta kwa sasa afanye kazi na management yake Makers Gang. Tuseme kama una lolote ambalo unaweza kutoa kama ushauri, maoni kuhusiana na habari hii, unaweza ukadrop comment yako kwa chini, na kama bado hujasubscribe, fanya kubonyeza button nyekundu iliyoandikwa neno subscribe. Hii ni Nyundo TV.